Ndugu mwema, nifanye nini niyajue haya? Unaweza kusema ni swali zuri, lakini ndani ya hilo swali kama hauna kumtukuza Mungu ndani yako, unaanguka saa hiyo hiyo. Kwa hilo neno tena nakwambia, ndugu mzuri, eh? Nifanye nini? Shetani alikuwa ameshamnyanyua Kristo. Yaani kwa hilo neno hilo Shetani alikuwa amemnyanyua Kristo kama hiki ndio kiti. Kiti cha nini? Cha
Cha wema.
So shetani kwa hilo neno alimnyanyua Kristo akamketisha hapa kwenye hicho kiti cha nini? Cha wema, akamweka kwenye kiti. Sasa huyo ni mtu mkubwa, akaja anasema mwalimu mwema, tap, akamweka. Nifanye nini niweze kuurisi uzima wa milele? Kwa Yesu kwa sababu yeye anamtukuza Mungu. Sikiliza hivyo ujibu. Hakuanza kujibu wala hapo hapo. Lakini sasa kwa wewe usipokuwa unamtukuza Mungu. Ndugu mzuri sana. Hebu endelea kutufundisha. Kwanza ondoa hicho kwanza, hicho kizuri hicho. Mrudishie mwenye nacho, alafu uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alichofanya, sikiliza alichosema.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mbona unaniita mwema?
Alo, kwa nini unaniita mwema? Yesu akashuka. Aliangalia mtego. Yesu akashuka haraka mno. Kwa nini unaniita mwema? Kata. Kristo akashuka. Aha.
Hakuna aliye mwema
Akamwambia, ndugu yangu, hakuna aliye mwema
ila mmoja tu,
ila mmoja tu. Aha.
Naye ndiye Mungu.
Naye Akamweka Mungu hapo. Haleluya.
Amina.
Sasa alipomaliza kumweka Mungu hapa, Yesu akawa ameshuka, ndipo akasema, aha, sasa umemuona mwema, sasa tuendelee na mazungumzo sasa.
Wazijua amri?
Sasa Yesu ameshamweka Mungu kwenye kiti, ameshuka. Sasa Yesu anazungumza maneno sasa ya Mungu. Mungu akiwa ameketi, Yesu yuko chini, anasema sasa tuweke mjadala. Unazijua amri? Sasa mjadala unafanyaje? Unaendelea, Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake. Kuna moja huko ndio kumtukuza nani? Lakini kuna kiti cha wema, ila hapo kuna kiti cha nani? Kuna kiti cha uovu, si ndivyo?
Ndio.
Rafiki yangu, huwa tuna hichi kiti. Kwa nini shetani anajulikana sana? Anajulikana sana kwa sababu ukimkuta hata mwizi amekamatwa kabisa, wapo wanaandaa kumchoma moto hapo, wakiwa sasa wanamketi. Nani huyo? Huyo huyo mwizi huyo, nani? Mwizi huyo, mwizi, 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 mwizi. Sasa wanapoweza kumketisha kwenye hichi kiti cha mwizi, cha uovu, wampe kinachostahili huo uovu. Anasema jamani, sio mimi. Ndugu, nataka niwaeleze ukweli. Wewe niwape historia mimi. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu ni baba yangu alikufa, mama yangu akafa. Mimi hapo ndo yaani sio mimi jamani. Sio mimi. Ni shetani tu jamani ndio amenipitia. Sio mimi kabisa. Kwa mwizi. Kama ni Yusufu, Yusufu anashuka kabisa mpaka chini. Sio mimi Yusufu jamani, kwa kweli ndugu wa Tanzania mnisamehe, hapo Tanzania je mna huruma jamani. Sio mimi, ni shetani. Sasa shetani amejulikana ni muovu kwa sababu hakuna anayekubali kuketi kwenye hichi kiti. Kwa sababu wanajua malipo yake. Ila Mungu hajulikani kwa sababu watu wameketi kwenye kiti cha nini? Cha wema. Kwa Mungu anakuwa hajulikani. Brother, yeye anasema Bwana siku hizi umefundisha vizuri yani. Brother atoki. Yaani ukishamsifia pale unamketisha kwenye hiyo wema, atoki. Anaketi hapo hapo. Na anataka azungumze akiwa ameketi kwenye hicho kiti. Ila ukitaka kumwekea Uovu. Mtu ni mwepesi kutoka haraka. Anatoka haraka, anamketisha mwenye nini? Mwenye hiyo sifa. Na mwenye sifa hiyo anabaki anapata kinachomstahili. Yeye anashuka. Na ndio maana watu wakinapotenda uovu anakuwa wa kwanza kushuka sana, anamketisha hapo. Lakini unapotenda wema, kushuka haraka ili Mungu aonekane katika wema kwa mwanadamu ni ngumu. Si mnaona hapo ndugu? Kwa maandiko yanasema mtukuzeni Mungu. Tafsiri yake huwezi ukamtukuza Mungu kama bado mwili upo. Kwa sababu mwili huu asili yake unapenda kusifiwa, kwa sababu dhambi ya asili hii na wenyewe ni kama nani? Mungu. Kwa hiyo ni mwepesi mno unapokuwa umetenda wema ukaukataa ule wema, kama Daudi anasema kwamba nimemwambia Bwana Mungu kwamba wewe ndio Mungu wangu, sina wema ila ule unaotoka kwa nani?
Kwako.
Kwako. Hiyo ndio namna ya kumtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila maana kwamba kumtukuza Mungu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu. Ni mpaka mtu amefanyiwa huduma ya tohara ya Kristo kwa kuvua mwili wa nini? Wa nyama.
Wanyama.
Ukishamaliza kuona mwili umeangikwa mtini, ukaungana na Kristo katika kuungana na Kristo katika kusulubisha ule mwili. Sasa kwa njia hiyo ndipo katika roho unaweza ukamtukuza nani? Mungu, ukaweza kumsujudia nani? Mungu, na ukaweza kumcha Mungu. Kwa kweli hukumu inayokuja unakuwa umeipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wasiomtukuza Mungu, wasiomcha Mungu na kumtukuza, hukumu inawahusu na kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana.